Mchambuzi wa soka nchini Farasi wa Vita amefunguka viwango vya Simba na Yanga na amesema kuwa zote zimeshuka viwango, ila Yanga inazidi kuporomoka tofauti na Simba, hivyo hata mechi za kimataifa Simba anaweza kufika mbali kuliko Young Africans. Licha ya hivyo, mchambuzi huyu amesema mpaka sasa sajili za Yanga msimu huu zimefeli. Farasi wa Vita ameeleza kuwa Yanga iliyoiaminisha wakati wa usajili ni tofauti na tunavyoiona, ambapo asilimia nyingi wachezaji wengi wapya waliokuja na sifa kubwa wamefeli kuonyesha walichokuwa nacho, akiwemo Musa Balakonte ambaye ameonekana akianzia benchi. Ni katika kuelekea michuano ya kimataifa. Licha ya watu kusema kwamba Young Africans ipo katika hali ngumu zaidi, mchambuzi Geoffrey akakumbusha pia akasema kundi la Simba lina timu ngumu sana, maana wamekutana timu zote zina uwezo mzuri na sio wageni kwenye mashindano haya. Mashabiki wasichukulie kama timu dhaifu, akisisitiza kuwa msimu huu Simba Sport wanatakiwa kuonyesha ukubwa wao kwenye hili kundi kutokana na majina ya timu walizopangwa nazo. Simba yupo na timu kutoka Angola, timu ya Petro de Luanda, Mali, timu ya Malien Stade Malien na Esperance kutokea nchini Tunisia, ambapo Young Africans watu wameonekana kuikatia Young Africans tamaa licha ya kutokuanza hata mchezo mmoja wa hatua ya makundi, lakini timu ya Young Africans imepangwa na National Al FAR Rabat ya Tunisia, JS Kabylie ya Algeria. Michezo yote itaanza kurindima tarehe 22 na 23. Endelea kufuatilia Neli TV, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa zetu mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Endelea kutufuatilia, cha muhimu wewe mtazamaji wetu ni wewe kusubscribe chaneli yetu. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.